Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku na mimi Pastor Myamba. Na leo kuna kitu fulani nataka tuende tukajifunze. Roho wa Bwana ananisukuma niseme na wewe hivyo, na najua anataka kukuhudumia. Na nataka tusome katika kile kitabu cha Isaya sura ya 61. Nitaanza ule mstari wa kwanza. Kuna mahali nitafikia mahali ambapo Roho wa Bwana anataka aseme na wewe. Maandiko yanasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji hao wote waliao, kuwaagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Hapo ndio napotaka, vazi la sifa badala ya roho nzito. Halafu tunaenda kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 51, sura ya 51, na maandiko yanaeleza ya kwamba e Mungu unitegemeze kwa roho ya wepesi. Ule mstari wa 12 anasema hivi, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Huku tunaona anaelezea kwa habari ya kupambana na roho nzito. Halafu Daudi tunaona anapambana, anaomba ategemezwe kwa roho ya wepesi. Sasa nataka unielewe kitu kimoja ambacho Roho wa Bwana anataka kwenda kusema na sisi asubuhi ya leo, ya kwamba hivi vitu viwili vinategemeana sana na ni muhimu sana kudili navyo, kushughulika navyo kwenye maisha ya rohoni. Roho ya wepesi, upigane na roho ya wepesi kwamba uwe nayo, halafu huku uishinde roho ya uzito. Na ndio maana anasema hivi, vazi la sifa atoe Sayuni, yani vitu Sayuni viachiliwe. Na vitu muhimu alivyokuwa nataka ni kwamba wavishwe vazi la sifa badala ya roho nzito. Halafu huku Daudi anasema unitegemeze kwa roho ya wepesi. Maandiko yanaeleza na yanathibitisha kwamba uzito na wepesi ni vitu ambavyo huwa vinapatikana katika ulimwengu wa roho. Na maandiko yanavyoeleza ya kwamba tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Wenye nguvu ni nani? Sio waliojazia misuli, wale watu ambao wanaweza wakawa na roho ya wepesi kwenye mambo ya rohoni. Kuna roho ya wepesi na roho nzito, ambayo ikiwepo roho nzito, system nzima ya maisha yako inakuwa nzito, mafanikio yako yanakuwa mazito, amani yako inakuwa nzito, furaha na ushindi nzito, kufanikiwa, ndoa nzito, kila kitu kinakuwa kizito, biashara inakuwa nzito, kazini panakuwa pazito, mahali unapokaa panakuwa pazito, anga linakuwa zito, kila kitu kinakuwa kizito, system nzima inakuwa nzito. Na Daudi alivyokuwa analia hapa, ametenda dhambi, amechukua mke wa mtu, amehangaika sasa hapa kurejesha mahusiano, asigombane na Mungu. Anasema Mungu, cha kwanza ambacho nachotaka, system yangu iwe nyepesi, usiniletee roho ya uzito, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Kwa sababu gani? Roho ya uzito ingekuja, kila kitu kinakuwa kizito, maombi yanakuwa mazito, kusoma neno kuzito, kutafakari kuzito, kusikiliza neno kama hivi ibada panakuwa pazito, utoaji unakuwa mzito, na kupata pesa pia panakuwa pazito, kwa sababu ya ile roho ya uzito iliyopo ndani yako. Lakini Bwana akiachilia roho ya wepesi, system nzima inakuwa nyepesi, upatikanaji wa fedha unakuwa mwepesi, utoaji wa sadaka na zaka unakuwa wepesi. Haya mafungu ya 10 yanakuwa sio mazito, unaachilia kwa wepesi, na milango inakuwa myepesi, madirisha mbinguni yanakuwa yamefunguliwa, kila kitu unapata kwa wepesi, kwa sababu roho yako ni ya wepesi. Hali ya kusoma neno inakuwa nyepesi, kuomba kunakuwa kwepesi, kila kitu kinakuwa chepesi, kwa sababu ndani yako kuna roho ya wepesi. Watu wengi huwa wanadhani hii wepesi inakuwa ni kwa kitu fulani tu, ni system nzima.
Ushawahi onaga simu yako imekuwa nzito? Wale wenye simu zile ambazo zinaleta shida, labda umeona kuna tatizo, imestuck, simu imeganda, nzito, imekuwa nzito, haiwezi fanya chochote. Unasukuma hivi, kwa wale wenye touch screen, unasukuma hivi haiendi mahali popote, inaenda ina stuck, inaenda ina stuck. System ikiwa nzito, hauwezi ukasema nitafungua programu ndani ikawa nyepesi alafu programu nyingine ikawa nzito. Kama ni system imecorrupt, system nzima ni nzito, ujue hutaweza ingia Facebook, hutaweza ingia sijui Instagram, hutaweza ingia sijui kwenye YouTube, hutaweza ingia kwenye WhatsApp, kwa sababu the whole system nzima ni nzito. Na ukiwa na simu, na ndio maana watu wengi wanavyoenda kununua simu, kuna vitu vitu huwa wanaviangalia wenyewe ili simu isiwe nzito, iwe nyepesi. Na hata unapoenda kwa wale watu wa mitandao ya simu, unapoenda kununua kwenye maduka ya simu, sifa ya simu anakuambia hii ina kitu fulani na RAM sijui ngapi, sijui na vitu gani, hii RAM ni nini, inakusaidia simu inakuwa nyepesi, haiwi nzito. Kwa sababu gani? Hakuna kitu kinachoudhi na kinachoboa kama simu inakuwa nzito. Unajikuta unataka kuandika message, unafanya tata button zimegoma, mara inaendelea, mara imegoma. Yani inafanya unakuwa haupo comfortable. Kwa sababu gani? Kwa sababu simu ni nzito, system ni nzito. Katika ulimwengu wa roho vitu kama hivyo vipo. Kama unavyoona simu ni nzito, kila kitu kina stuck. Ndivyo ilivyo maisha. Na ndio maana kuna mtu ambaye anaweza akaniambia ni mchungaji toka, yani kuna kipindi nimeingia hali ya uzito kusoma neno, napata shida, sisomi neno kwa wepesi, kuna hali ya uzito, napata shida kusoma neno. Angalia, uzito haupo kwenye kusoma neno tu, chunguza, hujachungulia vizuri. Uzito upo kwenye kila kitu. Ukishakuwa na shida kwenye kusoma neno na kutafakari neno, angalia hata utoaji wako unakuwa mzito. Angalia kuomba kwako kunakuwa kuzito. Angalia mafanikio, fedha yako inavyoingia inakuwa nzito. Angalia kila kitu kinakuwa kizito. Bwana akutegemeze kwa roho ya wepesi. Usikubali kufungua mlango wa uzito kwenye kona iwayo yoyote. Unaweza ukakuta Mungu anasema na wewe kwamba toa kitu fulani. Tumekuwa tukihitaji ujenzi wa choo katika mlima wa maombi, na pia kuna mambo mengine ambayo yanahitajika pia. Kuna hostel pale ambapo sasa tuko kwenye level ya tiles. Hapa tunatakiwa tuanze kutafuta tiles, kununua tiles, tuweke tiles, tufungue hostel, watu waanze kuja, tuanze na program. Sasa ndani yako unaweza kukuta katika program zote hizi ndani yako ukawa unasemeshwa kitu ya kwamba fanya kitu fulani, halafu ukajikuta ndani yako una hali ya uzito. Ule uzito sio kwamba upo kwenye wewe kushughulika na choo kile ambacho tunakijenga mlima wa maombi. Hapana, ule uzito sio kwamba upo kwa ajili ya wewe kutoa fedha kwa ajili ya kununulia tiles na mambo mengine. Hapana, roho ya uzito ikiwepo kwenye hivyo vitu, ipo kwenye system nzima ya maisha yako. Kwa hiyo hali hiyo inavamia kila kona, inakuwa kila mahali panakuwa pazito. Hata wale watu ambao wametumwa na Mungu kuja kuleta baraka kwako, na wenyewe wanakumbana na uzito, wanashindwa kuleta, kwa sababu Mungu anatumia watu. Unavyokuwa mzito ndani yako kwenye kufanya mambo ya Mungu, hata wale watu ambao wametumwa walete baraka kwako, nao wanakutana na ile hali ya uzito kukujilia. Kwa hiyo unajikuta system nzima unaifanya inakuwa nzito. Kama ni kompyuta, kompyuta imekuwa nzito, haiwezi kufanya chochote, haidownload chochote, haiexport chochote, haifanyi chochote kwa sababu ni nzito. Ni wakati wa kuactivate system yako, na mambo ya Mungu yanahitaji hali ya wepesi, yanahitaji timing. Na ndio maana yule ndugu aliyekuwa akitaka kuponywa pale kwenye kile kisima cha Mzuri anasema kabla sijaruka kuingia ndani, kuna mtu tayari anatangulia. Maji yakishatibuliwa, kuna mtu anatangulia ndani, ananiwahi. Sasa najiuliza, kwa nini hii system Mungu alitengeneza? Kwanza anataka timing, alafu anataka hali ya wepesi ili utengeneze system ya wepesi. Kama ndani yako Mungu anakusemesha fanya kitu fulani, fanya kwa wepesi, kwa haraka. Ile hali ya wepesi kwa haraka, unatengeneza system yako iwe haraka katika maisha yako yote. Unaitengeneza system yako inakuwa fast. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yako kuna ile system, kuna hali ya roho ya wepesi. Nataka niombe kwa ajili yako. Najua Mungu amesema na maisha yako.
Ile hali ya uzito ambayo adui ameiweka ndani ya maisha yako inaenda kuondoka leo. Hali ya uzito haitapata nafasi tena. Nataka niombe kwa ajili yako leo, na utamwona Bwana akikutetea kwa kutegemeza kwa roho ya wepesi. Hali ya uzito itapata kuondoka. Na mambo ya rohoni yanahitaji practice. Mambo ya rohoni yanahitaji ufanye matendo. Maana andiko anasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo inabidi ufanye matendo ya kufanya vitu haraka. Usikubali uzito. Ibada ikija, fungua hapo hapo, sikiliza. Umeambiwa nenda kasome kitabu cha Isaya sura ya 61. Kimbia kasome muda huo huo. Useme nitasoma baadaye. Unaleta kwenye system ya maisha yako roho ya uzito. Ukiambiwa omba, omba muda huo huo, kwa sababu ukichelewa unaleta kwenye system, unaicorrupt system. Kwa hiyo watu wengi wanaicorrupt system wao wenyewe. Usikubali kucorrupt system yako, usikubali kuiharibu system yako. Ukiambiwa fanya kitu fulani, fanya kwa wakati. Omba, omba, soma neno, soma neno, ondoka mahali hapo, ondoka, toa, toa, changia hiki, changia, fanya sadaka hii, fanya. Kila kitu lazima kiende kwa system na timing, ili hali ya wepesi izidi kuwa ndani yako. Mungu akubariki sana. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na enzi yote na mamlaka yote, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo ambao Bwana umeiachilia ndani ya maisha yetu na neno uliloliachilia asubuhi ya leo kwa ajili ya maisha yetu, mfalme wa amani. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba neema yako e Bwana, na ukamtegemeze ndugu huyu kwa roho ya wepesi. Ninaenda kinyume na roho ya uzito katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na system katika ulimwengu wa roho ambayo ina uzito ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ratiba yenye uzito katika jina la Yesu ninaenda kinyume nayo dhidi ya maisha haya. Hali ya uzito ndani ya maisha yake ya rohoni, hali ya uzito ndani ya biashara yake, ninaenda kinyume na hali ya uzito ndani ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema yako na rehema zako katika jina la Yesu. Ninaomba mkono wako wenye nguvu asubuhi ya leo. Baba, ninatamka neema, ninatamka rehema, ninaitamkia system hii hali ya wepesi katika jina la Yesu. Ninaomba neema yako na rehema zako zikavamie system hii, zikavamie maisha haya, kukawe na hali ya wepesi e Bwana. Roho Mtakatifu, ninaomba sema na watoto wako, sema na mtoto wako huyu, ukamfunulie siri za ufalme, ajue ya kwamba uzito wa mambo fulani rohoni unaleta uzito wa maisha yote. Roho Mtakatifu, wapo ambao wananishikia wakati huu ambao maisha yao yamekuwa ni mazito, uchumi wao umekuwa mzito, biashara zao haziendi, faida hazipatikani. Roho Mtakatifu, ukiangalia ndani ya maisha yao kuna mahali katika ulimwengu wa roho wamekuwa wazito. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaachilie hali ya wepesi, ukawategemeze watoto wako kwa roho ya wepesi, ukawasaidie wapate kujua ya kwamba uzito wa rohoni unaleta uzito wa mambo yote, system nzima. Kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana, endelea kusema na maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya partners wetu, Mungu aliye hai, natamka neema na rehema kwa ajili ya partners wote ambao Bwana wamesimama katika huduma hii na kuipa neema na kuifanya isonge mbele. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako Bwana ikaachiliwe kwa partners wote kwa jina la Yesu Kristo. Milango ikawe wazi kwao, ukaachilie baraka za kuinuliwa kwao mahali ambapo wanatoa. Roho Mtakatifu, ukaachilie hali ya wepesi kwa ajili ya partners wetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba neema kwa ajili yao, ukawapiganie partners, Mungu aliye hai, ukawashindie Bwana, ukawapiganie, ukawatetee, achilie hali ya wepesi ndani yao katika jina la Yesu, ili ule mbaraka uliokusudia kwao kama partners usiwapite kwa namna yoyote, ukafungue milango na malango ili wakapata kusimama na huduma hii. Roho wa Bwana wategemeze kwa roho ya wepesi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba hata kwa ajili ya partners wa mlima wa maombi. Roho Mtakatifu, ninaita baraka za kuinuliwa kwao, milango iliyo wazi kwao. Roho wa Bwana ukaachilie neema.
Na rehema kwao, ukafungue milango kwao, ukawaachilie tena katika ushindi usio wa kawaida. Roho Bwana, wale watu waliokusudiwa kupeleka baraka kwao zikawafikie kwa namna isiyo ya kawaida, milango ikawe wazi juu yao, ili wakapate kusimama na huduma hii kifedha, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya watu wote wanaotoa mafungu yao ya kumi, sadaka mbalimbali. Ninaomba hata kwa ajili ya wale ambao wamesimama kwa ajili ya ujenzi wa choo kile ambacho tunajenga katika mlima wa maombi. Roho Mtakatifu, ninaomba neema kwao. Roho Bwana, ninaomba milango iliyo wazi kwao, ukawabariki kwa baraka zote. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako iwafunike na rehema zako ziwafunike Jehova. Wapo watu ambao walipledge na kuahidi kwamba watafanya kitu fulani. Roho Mtakatifu, ninaomba kwa jina la Yesu, wale walio pledge kwa ajili ya ujenzi wa mlima wa maombi, milango ikawe wazi kwao, baraka zikawe wazi kwao, amsha mioyo yao ukaipeleka kwenye ushindi kwa jina la Yesu. Milango ikawe wazi mbele ya uso wao, milango ikawe wazi mbele yao, malango na milango vikawe wazi kupokea baraka. Roho Mtakatifu, natamka baraka za kuinuliwa kwao, natamka neema ndani ya maisha yao, natamka rehema ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa nguvu zako, asante kwa ushindi wako. Mtoto wako anapoondoka kwenda kazini, Baba, ninaomba ukampe neema. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaachilie rehema kwa ajili ya kila mmoja anapoenda kwenye biashara yake, hata yule aliyekaa ametulia nyumbani. Mungu aliye hai, ukaachilie neema na rehema, na siku ya leo ikawe ni siku ya baraka kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba 0686953030 au 0625953030 au 0744982517 au 0713842123. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.